Wimbo wa Solomono, wimbo ulio bora. Kitabu cha Wimbo wa Solomono sura ya kwanza. Wimbo wa nyimbo ulio wa Solomono. Anibusu kwa busu za kinywa chake, kwani mapendo yake ni vizuri kuliko mvinyo. Manukato yako yananuka vizuri. Jina lako ni kama manukato yaliyomimiwa. Kwa hiyo mabikira wanakupenda. Unikokote, tutakimbia nyuma yako. Mfalme amenileta vyumbani mwake. Tutafurahi na kushangilia ndani yake. Tutasema juu ya mapendo yako kupita mvinyo. Wanakupenda kwa haki. Mimi ni mweusi lakini mzuri. Ninyi binti za Yerusalema, kama hema za Kedari, kama mapazia ya Solomono. Msinitazame kwa kuwa mimi ni mweusi, kwani jua limenichoma. Wana wa mama yangu walinikasirikia, wakaniweka mchungaji wa mashamba ya mizabibu. Uniambie, wewe nafsi yangu ambaye inampenda, pahali wapi unapokulisha kundi lako, pahali wapi unalipumzisha azuhuri? Kwani kwa nini niwe kama yeye aliyefunikwa karibu na makundi ya wenzako? Kama wewe hujui, wewe uliye mzuri zaidi kati ya wanawake, kwenda zako kufuata nyayo za kundi na kulisha wanambuzi zako kando ya hema za wachungaji. Nimekusawanisha, mpendwa wangu, na farasi ya magari ya Farao. Mashavu yako ni mazuri na mistari, shingo yako na kamba za vito. Tutakufanyia mistari ya dhahabu na vifungo vya fedha. Wakati mfalme alipokuwa akikaa kwa meza yake, nardo yangu ikatoa harufu yake. Mpendwa wangu ni kwangu kama furushi la manemane linalokaa kati ya maziwa yangu. Mpendwa wangu ni kwangu kama shada la maua ya hina katika mashamba ya mizabibu ya Engedi. Tazama, wewe ni mzuri, mpendwa wangu. Tazama, wewe ni mzuri, macho yako ni kama hua. Tazama, wewe ni mzuri, mpendwa wangu, ndiyo wa kupendeza sana. Kitanda chetu vile vile ni cha rangi ya majani. Miti ya nyumba yetu ni merezi na makomba moja yetu ni miberoshi. Amen. Wimbo wa Solomono sura ya pili. Mimi ni waridi wa Saroni, yungi la mabonde. Kama yungi kati ya miiba, ni mpendwa wangu kati ya binti. Kama mtofaa kati ya miti ya mwitu, ni mpendwa wangu kati ya wana. Nimeketi chini ya kivuli chake nikipendezwa sana, na matunda yake yalikuwa matamu kinywani mwangu. Akanileta kwa nyumba ya karamu. Bendera yake juu yangu ikakuwa mapendo. Munitegemeze na vichale vya mizabibu, munifariji na tofaa, kwani ninaugua kwa sababu ya mapendo. Mkono wake wa kushoto ni chini ya kichwa changu, na mkono wake wa kuume unanikumbatia. Ninawasihi ninyi, binti za Yerusalema, kwa paa na kwa ayala za poli, musishutushe wala kuamsha mapendo hata yatakapoona vema. Sauti ya mpendwa wangu, tazama, anakuja akiruka milimani, akirukaruka vilimani. Mpendwa wangu anafanana na paa au na mwana ayala. Tazama, anasimama nyuma ya ukuta wetu, anaangalia madirishani, anajionyesha kwa fito.
Mpendwa wangu akasema, akaniambia, simama mpendwa wangu, mzuri wangu, na ondoka. Kwani tazama, baridi imepita, mvua imekwisha na imekwenda zake. Maua yanatokea nchini, wakati wa nyimbo za ndege umefika, na sauti ya mwigo inasikiwa nchini mwetu. Mtini unakomeza tini zake mbichi, na mizabibu inatoa maua, yanatoa harufu yao. Simama mpendwa wangu, mzuri wangu, na ondoka. Ee hua yangu, wewe ni mapangoni mwa mwamba, mafichoni mwa pahali pa kupanda sana. Nitazame uso wako, nisikie sauti yako. Kwani sauti yako ni tamu na uso wako ni mzuri. Tukamate mbweha, mbweha wadogo wanaoharibu mashamba ya mizabibu. Kwani mashamba yetu ya mizabibu yanatoa maua. Mpendwa wangu ni wangu nami ni wake. Anakulisha kundi lake katikati ya mayungi. Hata jua linapunguka na vivuli vinakimbia mbali. Geuka mpendwa wangu, uwe kama paa au kama mwana ayala juu ya milima ya Betheri. Amen. Wimbo wa Solomono sura ya 3. Usiku kitandani nikamtafuta yeye ambaye nafsi yangu inampenda. Nikamtafuta lakini sikumpata. Nikasema, nitasimama sasa na kuzunguka mji, njiani na barabarani, nitamtafuta yeye ambaye nafsi yangu inampenda. Nikamtafuta lakini sikumpata. Zamu wanaozunguka mji wamenipata. Niliwaambia, mulimwona yeye ambaye nafsi yangu inampenda? Nilikuwa nimewaondokea wakati kidogo tu, wakati nilipomkuta yeye nafsi yangu ambaye inampenda, nikamshika wala sikumwacha, hata nilimleta nyumbani mwa mama yangu na chumbani mwake ambaye alinizaa. Ninawasihi ninyi, ee binti za Yerusalema, kwa paa na kwa ayala za poli, musishutushe wala kuamsha mapendo hata yatakapoona vema. Ni nani anayepanda toka jangwa kama nguzo za moshi, ametiwa manukato ya manemane na uvumba kwa mavumbi ya manukato ya mchuruzi? Tazama, ni machela ya Solomono. Watu 60 wanaizunguka, wa watu hodari wa Israeli. Wao wote wanashika upanga, mafundi ya vita, kila mtu ana upanga wake pajani mwake kwa sababu ya woga katika usiku. Mfalme Solomono alijifanyia gari la heshima la miti ya Lebanoni. Akafanya nguzo zake na fedha, chini yake na dhahabu, kiti chake cha urujuani, katikati yake likifunikwa na mapendo ya binti za Yerusalema. Tokeni, e ninyi binti za Sayuni, mtazame mfalme Solomono na taji mama yake ambayo alimtia kwa siku ya ndoa zake na kwa siku ya furaha ya moyo wake. Amen. Wimbo wa Solomono sura ya 4. Tazama, wewe ni mzuri mpendwa wangu, tazama wewe ni mzuri. Macho yako ni kama hua nyuma ya shela yako. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wanaolala upande wa mlima Gileadi. Meno yako ni kama kundi lao waliokatiwa manyoya, waliopanda toka kuoshwa. Wao wote ni wenye mapacha, wala hakuna aliyefiwa katikati yao. Midomo yako ni kama uzi mwekundu, na kinywa chako ni kizuri. Mapaji ya uso wako ni kama kipande cha komamanga nyuma ya shela yako. Shingo yako ni kama munara wa Daudi uliojengwa kuwa pahali pa kuweka silaha, palipotundikwa vigao 1000 ngabo zote za watu hodari.
Maziwa yako mawili ni kama paa wadogo wawili walio mapacha ya paa, wanaojikulisha katikati ya mayungi. Hata jua linapopunguka na vivuli vinakimbia mbali, nitakwenda zangu hata mlima wa manemane na kwa kilima cha uvumba. Wewe ni mzuri sana mpendwa wangu, wala hapana kipaku ndani yako. Kuja pamoja nami toka Lebanoni, bibi arusi yangu, pamoja nami toka Lebanoni. Tazama toka kichwa cha Amana, toka kichwa cha Seniri na Hermoni, toka mapango ya simba, toka milima ya chui. Umeshinda moyo wangu kwa furaha kubwa, ndugu yangu msichana, bibi arusi yangu. Umeshinda moyo wangu kwa furaha na moja la macho yako na mkufu mmoja wa shingo yako. Mapendo yako yanapita mvinyo mbali kwa uzuri, harufu ya manukato yako namna zote za manukato. Midomo yako, ee bibi arusi yangu, inaangusha asali. Asali na maziwa ni chini ya ulimi wako, na harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Lebanoni. Shamba lililofungwa ni ndugu yangu msichana, bibi arusi yangu, kijito kilichofungwa, chemchemi iliyotiwa muhuri. Machipuko yako ni shamba la mikomamanga lenye matunda ya damani, hina na minardo, nardo na zafarani, kane na mdalasini, pamoja na miti yote ya uvumba, manemane na udi, pamoja na manukato yote yaliyo makubwa. Wewe ni chemchemi ya mashamba, kisima cha maji ya uzima na mito inayotoka Lebanoni. Amka upepo wa kaskazini, na kuja wewe kusini, vuma juu ya shamba langu, manukato yake yatoke. Mpendwa wangu aje shambani mwake, ale matunda yake ya damani. Amen. Wimbo wa Solomono sura ya 5. Nimekuja shambani mwangu, ndugu yangu msichana, bibi arusi yangu. Nimeokota manemane yangu pamoja na manukato yangu. Nimekula kamba ya asali pamoja na asali yangu. Nimekunywa mvinyo yangu pamoja na maziwa yangu. Mule, rafiki zangu, munywe, ndiyo, munywe sana, wapendwa wangu. Nimelala usingizi, lakini moyo wangu ulikuwa na macho. Ni sauti ya mpendwa wangu anayepiga mlango akisema, unifungulie ndugu yangu msichana, mpendwa wangu, hua yangu, mwenye safi wangu. Kwani kichwa changu kimejaa na umande, nywele zangu na manyunyo ya usiku. Nimeondosha kanzu yangu, nitaivaa namna gani? Nimesukua miguu yangu, nitaichafua namna gani? Mpendwa wangu akatia mkono wake tunduni mwa mlango, moyo wangu ukachafuka kwa ajili yake. Nikasimama kufungulia mpendwa wangu, mikono yangu ikaangusha manemane na vidole vyangu maji ya manemane juu ya mikono ya komeo. Nikafungulia mpendwa wangu, lakini mpendwa wangu alikuwa ameondoka, amekwenda zake. Nafsi yangu ikalegea wakati aliposema, nikamtafuta lakini sikuweza kumkuta. Nikamwita lakini hakunijibu. Zamu wanaozunguka mji wakanikuta, wakanipiga, wakaniumiza. Walinzi wa kuta wakaninyang'anyia kanzu yangu. Ninawasihi ninyi, ee binti za Yerusalema, kama mukikuta mpendwa wangu, mumwambie ya kama ninazimia kwa mapendo. Mpendwa wako anapita mpendwa mwingine na nini, ee wewe uliye mzuri zaidi kati ya wanawake?
Mpendwa wako anapita mpendwa mwingine na nini hata unatusihi hivi? Mpendwa wangu ni mweupe na mwekundu, wa kwanza kati ya 10,000. Kichwa chake ni kama dhahabu safi tele, nywele zake za singa nyingi, nyeusi kama kunguru. Macho yake ni kama hua kando ya vijito vya maji yaliyosukuliwa na maziwa na kuwekwa vizuri. Mashavu yake ni kama kitanda cha manukato, kama minara ya manukato. Midomo yake ni kama mayungi ikiangusha maji ya manemane. Mikono yake ni kama pete za dhahabu zilizotiwa zabarajadi. Mwili wake ni kama kazi ya pembe iliyofunikwa na yakuti samawi. Miguu yake ni kama nguzo za marimari zilizosimamishwa juu ya maweko ya dhahabu safi. Kuonekana kwake ni kama Lebanoni, kuzuri sana kama mierezi. Kinywa chake ni kitamu sana. Ndiyo, yeye ni wa kupendeza kabisa. Huyu ni mpendwa wangu na huyu ni rafiki yangu, ee binti za Yerusalema. Wimbo wa Solomono sura ya 6. Mpendwa wako amekwenda wapi, ee wewe uliye mzuri zaidi kati ya wanawake? Mpendwa wako amegeuka wapi hata tuweze kumtafuta pamoja nawe? Mpendwa wangu ameshuka kwa shamba lake, kwa matuta ya manukato, kulisha mashambani na kuokota mayungi. Mimi ni wake mpendwa wangu, na mpendwa wangu ni wangu, anakulisha kundi lake katikati ya mayungi. Wewe ni mzuri sana, ee mpendwa wangu, kama Tirza, wa kupendeza kama Yerusalema, na kuogopesha kama jeshi lenye bendera. Unigeuzie mbali macho yako, kwani yamenishinda. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wanaolala kwa upande wa Gileadi. Meno yako ni kama kundi la kondoo waliopanda toka kuoshwa. Kwa hivi kila mmoja amezaa mapacha, wala hakuna aliyefiwa katikati yao. Mapaji ya uso wako ni kama kipande cha komamanga nyuma ya shela yako. Kuna malkia 60 na masuria 80 na mabikira wasio na hesabu. Hua yangu, mkamilifu wangu ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mama yake. Yeye ni mwenye safi wake ambaye alimzaa. Binti walimwona wakamwita heri, ndiyo, malikia na masuria nao walimsifu. Ni nani anayetazama kama asubuhi, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kuogopesha kama jeshi lenye bendera? Nikashuka shambani mwa makalanga kuona machipuko bondeni, kuona kama mzabibu umechipua, kama mikomamanga imetoa maua. Nami nisipojua, nafsi yangu iliniweka magarini mwa watu wangu wenye nia tayari. Rudi, rudi, ee Msulami, rudi, rudi tupate kukutazama. Kwa nini mutatazama Msulami kama kutazama mchezo wa Mahanaimu? Wimbo wa Solomono sura ya 7. Miguu yako ni mizuri sana ndani ya viatu, ee binti ya mkubwa. Vifundo vya mapaja yako ni kama mawe ya damani, kazi ya mikono ya fundi. Kitofu chako ni kama bilauri iliyoviringana, isiyokosa mvinyo iliyochanganyika. Tumbo lako ni kama fungu la ngano lililozungukwa na mayungi. Maziwa yako mawili ni kama paa wadogo wawili walio mapacha ya paa. Shingo yako ni kama mnara wa pembe, macho yako kama viziwa kwa Hesiboni mlangoni mwa Bati Rabimu. Pua yako ni kama mnara katika Lebanoni unaotazama Damasiki.
Kichwa chako juu yako ni kama Karmeli, na nywele za kichwa chako kama unguani. Mfalme amefungwa na misokoto yao. Wewe ni mzuri sana, ya kupendeza sana, mapendo katikati ya anasa. Urefu wako ni kama mngazi, na maziwa yako kama vichala vya zabibu. Nimesema, nitapanda mngazi, nitashika matawi yake. Maziwa yako yawe kama vichala vya mzabibu, na harufu ya pumzi yako kama tofaa, na kinywa chako kama mvinyo nzuri zaidi inayoshuka polepole kwa mpendwa wangu, ikiteleza midomoni mwao wanaolala usingizi. Mimi ni wake mpendwa wangu, na mapenzi yake ni kwangu. Kuja mpendwa wangu, twende shambani, tukae vijijini. Tupande mapema kwa mashamba ya mizabibu, tuone kama mzabibu umechipua, na kama maua yake ni wazi, na kama mikomamanga ina maua. Pale nitakapokupa mapendo yangu. Lufafi zinatoa harufu, na malangoni mwetu ni namna zote za matunda ya damani mapya na ya zamani, ambayo nilikuwekea, e mpendwa wangu. Amen. Wimbo wa Solomono sura ya 8. Laiti ungekuwa ndugu yangu aliyenyonya maziwa ya mama yangu, kama ningekukuta nje, kama ningekubusu, ndiyo, na hakuna mtu kunizarau. Ningekuongoza nyumbani mwa mama yangu unifundishe, ningekunywesha mvinyo ya manukato ya maji ya mkomamanga wangu. Mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu, na mkono wake wa kuume ungenikumbatia. Ninawasihi ninyi, binti za Yerusalema, musishutushe wala kuamsha mapendo hata yatakapoona vema. Ni nani anayekuja toka jangwa akitegemea mpendwa wake? Nikakuamsha chini ya mtofaa, pahali mama yako alipokuwa na uchungu wa kuzaa kwa sababu yako, pahali yeye ambaye alikuzaa alipoona uchungu wa kuzaa. Unitie kama muhuri juu ya moyo wako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwani mapendo yana nguvu kama mauti. Hasidi ni kali kama kaburi, kuwaka kwake ni kama ndimi za moto, ulimi mkali wa moto wa Bwana. Maji mengi hayawezi kuzima mapendo, wala gharika haziwezi kuyazamisha. Kama mtu angetoa mali yote ya nyumba yake kwa mapendo, angezarauliwa kabisa. Tuna ndugu msichana mdogo, naye hana maziwa. Tutafanyia ndugu msichana yetu nini kwa siku atakapoombwa? Kama akiwa ukuta, tutajenga juu yake mnara wa fedha, na akiwa mlango, tutamfunika na mbao za mierezi. Mimi ni ukuta na maziwa yangu kama minara. Halafu nikakuwa machoni mwake kama yeye aliyepata salama. Solomono alikuwa na shamba la mizabibu kwa Baali Hamoni. Akapangisha walinzi ndani ya shamba la mizabibu. Kila mmoja alipaswa kuleta vipande 1,000 vya fedha kwa matunda yake. Shamba langu la mizabibu lililo yangu ni mbele yangu, wewe, Solomono, utakuwa na 1,000, nao wanaolinda matunda yake 200. Wewe unayekaa mashambani, wenzako wanasikiliza sauti yako, unisikilize. Fanya mbio, mpendwa wangu, uwe kama paa na kama paa mdogo juu ya milima ya manukato. Amina.